Mpaka kufikia hapa tulipofika leo, kila mmoja wetu ameshaonja vipindi vigumu, ameshaonja nyakati mbaya, kila mmoja ameshaonja matatizo. Tunatofautiana tarehe ya kuyaonja. Wengine ulishaingia kwenye uvuli wa mauti, watu wakabaki wanasema ni Mungu tu, lakini alipofika kama sio Mungu, tuhesabu maumivu. Wengine mlipitia vipindi hivyo wakati mnazaa watoto, wengine mlizaa kwa visu, na ulipokuwa unaingia theater kwenda kupasuliwa, kulikuwa na mawili, aidha ufie hupo hapo au utoke. Wengine mlikuwa magonjwa mabaya mpaka tumaini la kupona likapotea. Hata ulipopona watu walishangaa, maana walikuwa wameshajiandaa. Wamejiandaa. Unajua mtu anapokufa watu wanajiandaa, wanaanza kuona dalili za kifo. Wanaanza kuona uso wa huyu mtu umeanza kuwa wa marehemu marehemu. Wengine hata wanaanza kulia kabla hujakata roho. Mara kuna wamama wana karama ya kulia. Wanakuangalia, wanaona wewe ni marehemu. Unaanza kusikia kama hizo zinatoka. Wengine mliwahi kufilisika mpaka mkaishiwa, yaani mkamwambia Mungu, Mungu ukinisaidia hapa, yaani Mungu ukanitoa hapa sasa hivi. Basi kila mtu ana kipindi fulani haikukionja kilikuwa kizuri kwako. Moyoni ukaanza kuweka ahadi kwa Mungu, Mungu nisaidie. Wengine mlikuwa mmeshiwa na roho ya utasa, uzai. Ukibeba mimba zinatoka, unabeba nyingine inatoka, tumbo ndio hilo linauma, yani huna matumaini ya kuzaa, ukaanza kulia, ukaweka ahadi rukuki. Mungu ukinisaidia, Mungu nihurumie. Yaani ukinama kanisani unalia machozi, utafikiri ndani yako umefungiwa bomba. Mungu akaangalia, akaona wacha nimsaidie, akakutoa hapo, kwa sababu uliahidi utafanya jambo kwa Bwana. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni. Mwangalie usoni, mshike mkono, mtikise. Mwambie wewe uliahidi, Mungu akikutetea, Mungu akikusaidia, utafanya jambo. Mshike mkono, mwambie wakati ule unaomba, ulikuwa na mambo mazito, uliomba sana na ukaweka maneno mengi, ukaweka nadhiri nyingi ya kwamba Bwana akikuponya utamtumikia yeye. Muulize, mbona leo umesahau? Na kipindi kile huna hela, ulikuwa rohoni kweli, hulali bila kuomba. Ukianza kuomba ni kama mashine. Siku Mungu alikusaidia debe likajaa unga. Hizi mchaka mchaka za hapa duniani za kukimbizana na maandazi na ugali na dagaa, hautaenda nazo, zinaishia hapo. Huo unene wako, pua yako ni ndefu, ni fupi, sijui una kisogo kimekaa kama ugali mzuri wa ugaga. Hayo mambo yanaishia hapa. Ila baada ya kusema unajua mimi nina hips, sijui nina mguu, nina supu. Sasa kwenye ulimwengu mwingine unaenda kukuta uliwekeza nini? Uliwekeza nini? Maana yake ulimfanyia Mungu nini? Kile ulimfanyia Mungu ndicho unavuka nacho. Sasa wengi hapa wanapata hasara. Maana aliitumikia serikali hata ikuta huko. Alimtumikia mume wake hata mkuta huko. Aliwatumikia watu hata wakuta huko. Alitumikia tumbo lake haliendi huko. Huko ulichomfanyia Mungu ndicho unavuka nacho. Wengi wanapata hasara. Leo nakuonya kwa jina la Yesu usipate hasara. Fanya kazi ya Mungu. Wengi mnazembea. Nataka nikwambie hapa 99% of you ni wazembe, hamfanyi kazi ya Mungu yoyote kabisa. Umedanganywa na mambo ya dunia hii. Unakimbizana, Umeshaenda Nyegezi, umenunua nyanya, umenunua vitunguu, umenunua hoho, unapeleka Nyakato, unafika unauza, bado unachukua udaga kule unapeleka Sengerema. Kwa mzunguko wako ni huo. Lakini muda wa Mungu huna ibada, hakuna kitu unafanyia Mungu. Hiyo ni hasara. Kama humtumikii Mungu katika maisha haya, una hasara. Huu mwili unaotumikia wewe utaishia kwenye kaburi. Mitamili watachonga na kulaza hapo. Juu yako wanaweka udongo na maneno machache mchungaji. Wanasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Na zawadi ya mwisho inakuwa ni udongo. Ndugu zako leo kule watumikia watakuwa kwa udongo kiganja kimoja. Njoo mwage ndugu yenu. Wanakuja. Wanarusha udongo. Ili kuionyesha jumuiya na jamii kwamba alikupenda. Wale anaanguka. Wasamaria wema wanamuinua. Lakini zote hizo ni mbwembwe, hazikulipi chochote. Tumikia Mungu wewe kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Acha kutumikia dunia hii bila kutumikia Mungu. Nikusaidie tu kidogo. Kwa nini umtumikie Mungu wewe? Kwa sababu hapa duniani you like it or not, one day you depart, utaondoka. Na hiyo siku iko karibu, haiko mbali. Ayubu 14:1, nisomea haraka haraka.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi,
Mnasikia siku zake za kuishi?
si nyingi,
Tuseme wote siku zake za kuishi. Tuseme wote siku zake za kuishi.
si nyingi,
Kwa usijidanganye kwa na siku nyingi. Endelea.
naye hujaa taabu.
Naye hujaa taabu.
Mstari wa pili, yeye huchanua kama vile ua,
Yeye anachanua kama vile nini? Alafu
kisha hukatwa, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli,
anakimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
wala hakai kamwe.
Wewe upo, anza kumtumikia Mungu huku unakimbia. Huko unakimbia wewe. Usije ukajidanganya ukafikiri uko muda mrefu. You are running away. Nimewapa tu mfano mmoja. 2100. 2000? Tuseme 2000?
100.
Nitazame. Hiyo sura yako hiyo haitakuwepo. Sinajua watu hapa.
Amen.
Nitazame mimi. Hapa tunaambizana ukweli, tuache kudanganyana. Tuache kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Huo uzuri unaokudanganya hautakuwepo. Huo uso unaopaka mafuta masaa matatu, unapaka poda 3 hours. Unachelewa ibada, unajipodoa, unazunguka kwenye kioo, unabinua tako moja unaangalia, unageuza la pili, unabinua unaangalia, unainamisha kichwa unaangalia. Vyote hivyo vitakuwa vimeliwa na chango, utakuwa umeoza, utarudi kuwa mchanga. Hapo mahali umekuwa mchanga wewe, watakuja watu wanakuja na zile tipa za mchanga, wanachotwa mchanga, wanatengeneza tofali, wanaenda kukujengea kwenye nyumba ya mtu. Unaona haya matofali mnaona yote ni watu hao. Walikuwa na sura kama wewe, walikuwa na hips kama sio chips, walikuwa wanene, walikuwa warefu. Hayo matofali mnaona walikuwa watu, na wewe utakuwa tofali. Unachoweza kutoka nacho duniani hapa ni kumtumikia Mungu. Aliye na Mungu aseme amina. Aliye na Mungu aseme amina. Lakini wewe utumishi huna. Tukitafuta watu wanaolipa zaka kanisani, huna zaka. Wewe ni rugunya wa hatari, hulipi zaka. Tukitafuta watu wanaoombea kazi ya Mungu, wewe haumo. Tukitafuta watendakazi wanaokwenda kufanya uinjilisti, haumo. Mdomo ni mkubwa, sauti unayo, lakini huwezi kuitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata ile ibada ya nyumbani huendi. Uko bize tu na mambo yako haya ya dunia ambayo utayaacha. Utayaacha haya. Haufanyi kazi ya Mungu. Leo nakuamsha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Anza kuamka, uwe na kitu unafanya kwa ajili ya Mungu.